Yes, ebana, moja kati ya trending stories ambazo zipo kwenye social media na vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na Edward Charles Manyama kudaiwa kusaini contract na klabu ya soka ya Simba na atakuwa ni mnyama katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Taarifa hii nimekutana nayo katika gazeti la Mwanaspoti siku ya leo ikiandikwa kwamba Simba haina masihara kabisa na maandalizi ya msimu ujao, na hii ni baada ya kuishia katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, lakini wakibakisha hatua chache kwenda kutua taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL, na Simba imehamishia hasira zake katika usajili mpya kunako dirisha kubwa ambalo litafunguliwa mwezi Agosti. Taarifa za kuaminika ambazo tumezinasa ni kwamba Simba imemdaka juu kwa juu beki wa Charles Edward Manyama ambaye ni beki wa Ruvu Shooting ambaye tayari alikwisha fanya mazungumzo na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akisubiria kusaini tu mkataba na timu hiyo. Manyama ambaye alitamba akiwa na Namungo FC kabla ya kutimkia Ruvu Shooting kunako dirisha dogo la usajili, lakini pia taarifa zinaeleza kwamba amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili ya kuwatumikia mabingwa mara 20 wa VPL yani Simba Sports Club. Beki huyo aliyewahi kucheza Yanga kwa mwaka mmoja msimu wa 2014-15 amekuwa katika kiwango bora tangu msimu uliopita na kupata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na inadaiwa baadhi ya mabosi wa Yanga wapo jirani na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania wakihaha kumalizana na beki huyo, lakini kumbe Simba walishawahi kumsaini mapema. Yanga walikwenda mpaka hotelini wakiwa na mkataba na sehemu ya fedha, lakini mchezaji akawazuga kama vile muda mfupi uliopita walishashtukia dili na kumalizana naye juu kwa juu. Alafu huwezi kuamini, Manyama kabla hajamalizana na Simba alichukua ushauri kwamba anamtaja star wa zamani wa Yanga, alimwambia aachana na hizo Yanga na Azam, nenda Simba kuna maisha. Kiongozi mmoja makini wa Simba alidokeza kuhusiana na taarifa hiyo. Mbali na Yanga, Manyama pia alikuwa akiwaniwa na Azam FC ambao ilikuwa tayari kumpa mkataba mnono, lakini amepiga chini dili hilo na kuachana na mkataba wao kwenye WhatsApp. Kusainiwa kwa Manyama kuna maanisha vita ya nafasi sasa na kwenda kuibuka katika beki ya kushoto ya Simba ambayo imeshikiliwa kwa muda mrefu na nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Manyama ilikuwa ni chaguo la kwanza katika kikosi cha Stars kilichokwenda CHAN ambapo Zimbwe Junior, beki huyo wa kushoto wa Simba, aliweza kuachwa. Hata hivyo, bado hatima ya beki mwingine Gadiel Michael Kamagi haijafahamika kama ataachwa au kuongezwa mkataba klabuni hapo, lakini ni uhakika sasa Simba imemalizana na beki huyo mtaalamu wa mashuti ya mbali Edward Charles Manyama. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa ipo na mimi nimeinasa kutokea gazeti la Mwanaspoti wakiandika kwa urefu zaidi kuhusiana na michakato hii ya Simba kuweza kufanya comeback, kufanya turnaround ya Edward Charles Manyama. Kama ulivyosikia hapo, Dar es Salaam Young Africans tayari walikwisha kufikia makubaliano, yani oral contracts, makubaliano ya mdomo pamoja na Charles Edward Manyama, lakini pia klabu ya soka ya Azam FC tayari nayo walishafanya mazungumzo mpaka ikafikia hatua ya kutuma mkataba kupitia mtandao wa WhatsApp, na alishatumiwa Edward Charles Manyama na alishaupokea mkataba huo kutokea Azam FC. Ilichobaki ni Edward kuweza kusaini na kuwarudishia nakala ili aweze kuwa ni mchezaji halali wa Azam FC. Lakini Simba Sports Club wakaweza kufanya hii tunasema ni turnaround na kubadilisha mawazo ya Edward Charles Manyama ambaye inasemekana walimnasa hotelini akiwa kwenye kuelekea kwenye timu ya taifa, kambi ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo inajiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi, na wakaweza kumsainisha hapo. Kwa hiyo ni vuta ni kuvute hii ambayo imetokea kwenye usajili, dirisha likiwa bado halijafunguliwa, lakini harakati zimeanza kwa wachezaji wale ambao mikataba yao iko ukingoni ama wako huru ama wana kipindi ambacho ni kifupi cha miezi 6 kwenye mikataba yao. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuweza kufanya negotiation, kuzungumza na vilabu vingine kwa ajili ya kufahamu hatma zao. Kwa hivyo rali ndo zimeanza za usajili na tutazishuhudia sana ikifika kipindi hiki ambacho timu zinajiandaa kwa ajili ya usajili. Tutashuhudia vituko mbalimbali, tutashuhudia watu wakiporwa wachezaji mbalimbali na vitu vingine kama hivyo vinavyotokea. Msimu uliopita tulishuhudia pia rali kama hizi kwa baadhi ya wachezaji wa ndani, lakini pia wachezaji wa nje kina Larry Bwalya tuliona saga lake jinsi lilivyokuwa, Yanga wakitangazwa mapema na baadhi ya media kwamba wamemsaini Larry, lakini baadaye akaja kusainiwa na Klabu ya soka ya Simba. Pia watu kama kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Ame, ilikuwa ni stories nyingi sana ambazo ziliweza kutokea katika usajili msimu uliopita, lakini at the end of the day ikawa ni ndivyo sivyo jinsi ambavyo ilikuwepo. Ibrahim Ame alikwisha husishwa na klabu ya soka ya Azam FC, lakini baadaye akaja kusaini Simba. Bakari Nondo Mwamnyeto alihusishwa na Simba kwa kipindi kirefu sana, lakini baadaye akaja kusaini katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia stories zilikuwa nyingi sana, tetesi za usajili, dirisha linakuwaga tamu kusema ukweli, kutokana na mbio hizi za kukimbizana. Lakini ukiangalia sofa katika kikosi cha Simba upande ambao anakwenda Edward Charles Manyama ni upande ambao umemshinda Gadiel Michael Kamagi kwa misimu miwili mfululizo. Hatujamuona Gadiel akipata nafasi ya kuchezea Simba kwenye misimu miwili kama jinsi ambavyo ametawala Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Junior amekuwa ni nyota ama kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba, na hata predicted lineup ikitoka ya kikosi cha Simba ni ngumu sana kuweza kumweka nje Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Amekuwa ni licha ya kuonesha tu uwezo, lakini amekuwa fit, anapatikana kwenye mechi nyingi za Simba, amepatikana kwenye mechi kwenye misimu hii miaka miwili ya Gadiel Michael, zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 za mechi amekuwa akipatikana kutokana na kuwa fit, lakini pia kuwa na match fitness. Kwa hiyo anaonyesha ni mchezaji ambaye ni competitive, yani anaweza kupambana na kutengeneza nafasi yake katika kikosi cha Simba. Sasa vipi kwa Edward Charles Manyama, yeye ataenda kufanya nini cha tofauti kumuondoa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, angalau na yeye apate nafasi ya kucheza kwenye baadhi ya michezo, kwa sababu Simba tunavyoona ni goal oriented club, yani ni klabu ambayo inatafuta matokeo kwenye kila mchezo. Hakuna mchezo ambao mwalimu ana opt kuweka wachezaji ambao hawawezi kudeliver kitu fulani kwa asilimia ambazo yeye anazihisi. Kwa hivyo ndio maana wanapata nafasi wachezaji ambao wanaweza kuperform vizuri kwenye mechi na mechi na mechi na mechi. Kwa hiyo kwa Mohamed Hussein imekuwa ni hivyo. Hata kwa upande wa Shomari tumeshuhudia msimu uliopita na msimu huu akirejea kwenye ubora na akiweza kuisaidia Simba sana. Kwa hiyo kuna changamoto sana katika eneo hili ambalo anakwenda kucheza Edward Charles Manyama. Ni kipi cha tofauti ambacho atakifanya mbele ya mwalimu Didi Gomes da Rosa? Yetu sisi ni macho, lakini tutaangalia jinsi gani ambavyo kitatokea. Hatma ya Gadiel Michael Kamagi hatuifahamu kwa sababu mkataba wake unamalizika na hakuna taarifa na tetesi za kwamba huenda Gadiel akaongeza mkataba, japo kuna tetesi kwamba huenda akarejea Yanga. Pia Azam wameshawahi kutajwa kuhusiana na swala la Gadiel, lakini yote bado ni tetesi. Nipe comment yako, nielezee wewe ulivyosikia tetesi ya Edward Charles Manyama kujiunga Simba, unahisi ataweza?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.